Katikati hapo uhalifu ulitaka kuzidizidi, na ni basi tu watu wengine wakafikiri sasa serikali imelegea. Utasikia wamepiga hapa Dar es Salaam kule, utasikia wamepiga hapa, wengine wanatumia silaha, wengine wanavunja nyumba za watu, mara Mwanza, mara Arusha. Ilikuwa kidogo imeshakuwa shida. Nataka niwaambie nyinyi watu wa Ruvu, uhalifu sio dili. Tumewanyamazisha, msituulize wamekwenda wapi. Tumefanya nini? Tumewanyamazisha. Serikali iko makini, Rais Samia Suluhu Hassan yuko makini, Makamu wa Rais Dr. Mpango yuko makini, Waziri Mkuu Majaliwa yuko makini, Waziri wa Mambo ya Ndani Simbachawene niko makini, IGP Simon Sirro yuko makini na jeshi la polisi liko makini. Kimya, tumewanyamazisha. Serikali haiwezi kuchezewa. Tunataka watu wafanye kazi halali. Uhalifu sio dili. Vimebakia tu vya hapa na pale vya uhalifu vidogo vidogo, hivi vingine ni watu wengine wanahuruka tu hizo, lakini na wenyewe tutashughulika nao. Namna pekee tutakayofanya kwa wahalifu wadogo wadogo ni ulinzi shirikishi. Nawaomba sana Watanzania mijini na vijijini, tushirikiane na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na hasa jeshi la polisi katika kuhakikisha maeneo tunayoishi yanakuwa salama. Suala la ulinzi wa maeneo yetu, ulinzi wa mali zetu, ulinzi wa nchi yetu kwa ujumla ni jukumu letu sote. Serikali ina wajibu wa kutoa uongozi wa ulinzi, lakini lazima ishirikiane na wananchi katika kuhakikisha kwamba wanakuwa salama wakati wote. Jeshi la polisi liko imara na mimi ndiyo waziri wao, nikisaidiana na wenzangu tutaendelea kutoa miongozo ya kisera kuhakikisha kwamba jeshi la polisi linafanya kazi yake kwa ufanisi mkubwa. Na ufanisi wa jeshi la polisi ni kushughulika na watu wanaotaka kufanya uhalifu badala ya kufanya kazi. Na mimi narudia kusema, kwa wale ambao hawataki kukoma, hawataki kuacha uhalifu, hawataki kuacha ujambazi wa kutumia silaha, wanaopenda kubaka, wanaopenda kunyang'anya, wanaotumia pikipiki kupora, sisi tumeweka makosa hayo kama ni makosa makubwa. Tukikupata tunamalizana. Tunamalizanaje? Wewe utajua tutakuwa tunamalizana namna gani.